Weekend hii bana kulikuwa na birthday party ya mtoto wa Billnass na Nandy na limedondoshwa bonge la party, ikiwa bila shaka ni birthday party yake ya kwanza ya kutimiza miaka 2, na nilikusogezea story kukueleza namna ambavyo birthday yake ilivyokuwa, mama yake alivyomuishi, baba yake ambaye ni Billnass alivyomuishi na watu wa karibu walivyojitokeza kwa ajili ya kumuishi huyu binti, tofauti na vile ambavyo wamefanya kwa mtoto wa Diamond Platnumz ambaye ni Tiffah. Yaani watu wake tu wa karibu ndo ambao walimpost. Alafu sielewagi ni kwa nini Diamond yule Tiffah au Nila ni huwa posti posti, yaani unakutana tu na picha picha tu labda tu kwenye page zile za udaku ndo unakutana oh Tiffah hivi, lakini kwa wasanii wenzake na Diamond Platnumz ni ngumu sana kumposti Tiffah na kumwishi. Lakini mtoto wa Nandy pamoja na watoto wa wasanii wengine huwa tunaona namna ambavyo wakiwa na birthday watu wanakuwa wanaposti, lakini zaidi kwa huyu mtoto watu wengi sana wanakasifia kwamba ni karembo na katakuja kutikisa kweli kweli. Sasa mambo yamekuwa ni mengi kwenye birthday party Nandy bana. Watu wakasema kweli mtoto wa kwanza ni wa kwanza tu. Wengine wanasema jamani kama 40 mbona umefurahi hivyo aznifu mtoto umemzaa leo ama jana na mambo mengine kama, lakini unaelewa furaha ya wazazi. Lakini hayo yote 9 10 ni vazi ambalo alilivaa Nandy kwenye birthday party ya mtoto wake. Mpaka kuna mtu akawa anasema zamani mimi nilikuwa najuaga hizi birthday party ni za watoto. Yani mtoto anatakiwa asherehekee pamoja na watoto wenzake. Lakini siku hizi imekuwa ni kama ya watu wazima. Hata mama naye anakuja na mashosti zake, mashoga zake, marafiki zake wanamtuza kwenye birthday ya mtoto. Uhalisia wa birthday uko wapi? Kama ni birthday ya watoto basi iwe ni ya kitoto kuliko hivyo. Sasa mtoto anavyotazama hivyo ama wale watoto wengine, kwa sababu hapo wamekutanika watoto wengi, si watoto tu wa miaka 2 waliokuwepo hapo, ni watoto wengi pia ambao wamekusanyika mahali hapo. Sasa yule mtoto wa miaka 9, mtoto wa miaka 8 ambaye amekuja kwenye birthday ya Naya ama amekuja kwenye birthday ya mtoto wako afu akuone wewe mama ulivyovaa hivyo, ni kitu gani ambacho anajifunza huyo mtoto? Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi, tumwambie si Nandy tunakupenda. Ni kweli huwa haukoseagi kwenye mavazi, huwa unapendeza, lakini angalia na hilo vazi unalivaaje, unalivaa wapi? Bora hata ungekuwa kwenye shughuli zako za muziki. Of course si kwamba zimeonyesha sehemu za ndani za mwili wake, lakini namna ambavyo zimejichora afu ukizingatia na tukio lenyewe ni birthday ya mtoto, kwa hiyo wengi sana wakaona kwamba si sawa, yani si salama kabisa, si afya kwa hilo tukio hapo, kwa sababu imechora kweli kweli kwenye zile sehemu zile tunazitaje, ehe. Ukiangalia pale kwenye boobs zimechora, tumboni hapa ameweka lace, kwa ni kama unaona kwa ndani lakini huoni, lakini hata hapa chini pia kwenye suruali yake unaona kabisa kwamba si salama wala si afya. Sasa tu akasema ni sawa mama, ni birthday ya mtoto wako, mama birthday girl, ila hii nguo jamani ni vile tu ni watu wanakuambia tumependeza, hakuna namna, lakini na huwa unapendeza, lakini hapa sasa kwa mtoto hapana Nandy, hapana kwa kweli, hapa kidogo umezingua. Of course hiyo birthday imehudhuriwa pia na marafiki wa Nandy, marafiki mbalimbali, kwa hiyo mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli. Wengine wakasema watu wana pesa, yani ni birthday ya mtoto tu ka, yani hayo mambo yote yaliyofanyika hapo, watu wanajiuliza kwamba ni birthday ya mtoto tu ama ni kitu gani hiko ambacho kinaendelea hapo. Huku wengine wakisema jamani, hiyo nguo amuoni ilivyochora hizo sehemu nyeti, yani amuoni kwamba ilivyochora hizo sehemu hizo, yani ni kwa nini anavaa hivyo. Mwingine alicomment akasema, Mungu nipe nusu ya pesa iliyotumika hapo nikapate kuishi kwa furaha. Unaona, kwa anatamani kwamba yani hii pesa ambayo imetumika hapa, yani kama anaona kama imetumiwa tu, yani haina kazi yoyote ya kufanya, kwa anatamani hata angeipata yeye afanyie mambo mengine. Huku mwingine akijiuliza sema kumbe ni birthday, nilijua ni baby shower. Kwa hiyo watu hawakujua kama ni birthday imefanyika hivi, yani kwa ukubwa huo na mambo mengine kama hayo. Mwingine anasema mbona sehemu za ndani kama zinaonekana, ni kwa nini lakini Nandy umevaa kitu kama hiko ambacho si kizuri. Lakini wengine wanasema mbona tu ni nzuri, wengine wanasema umekuwa kama mdoli, wengine wanasema mafundi nguo, wauza nguo, jamani jamani. Mwingine ndo hapa akacomment akasema zamani tulikuwa tunaona birthday ya mtoto watoto ndo wanapati, lakini siku hizi za watoto ni pati za watu wazima tu, hakuna hata mtoto. Huyu hata hapo pia ukijaribu kutazama watoto ni wachache sana, pengine ni wa wale wasanii ambao amewaalika hapo. Zamani kweli unakuta vibiskuti, vijuisi vimepangwa hapo mezani, kwa hiyo inakuwa birthday inasherehekewa hivyo kitotototo, kwa mama anakuwa tu anasimamia.
Jamani, msimwage, msifanye nini hapo, mama tayari tu kashapiga dela lake ama gauni lake la kawaida basi. Lakini siku hizi inapigwa hata nyimbo za watu wazima kwenye birthday za watoto. Wanacheza kiutu uzima, mavazi yanayovaliwa wazazi ndo ana take place yeye pamoja na marafiki zake, kuna kutunzana nini. Kwa hiyo ule uhalisia kwamba hiki ni cha mtoto kinakuwa hakipo, hakipo, hakipo kabisa. Kwa hiyo wengi sana wameona kwamba hii si sawa. Wengine wanasema Nandy, mimi nakuheshimu, ila kwa hapa hapana, kwa kweli usingetakiwa kuvaa hii kitu kwenye shughuli ya mtoto wako. Mwingine alicomment akasema ninavyomkubali huyu mtu hata akivaa nusu utupu kote, ila hawezi kuonyesha kitovu chake nje, anakiheshimu kitovu kuliko vitu vyote. Eti jamani, hamjawahi kuona kitovu cha Nandy? Haya, huyo anasema nguo kavaa Nandy, aibu naona mimi. Huyo yani anaona kwamba hii hapa hapa Nandy hapana. Yani unafahamu mtu anafanya jambo afu unaficha macho wewe, unaziba macho wewe wakati haujafanya wewe, ndicho ambacho kimetokea hapa. Haya ndiyo yaliyoendelea kwenye birthday ya Nandy kuhusiana na hii vazi ambalo yeye amelivaa, yani hii nguo ambayo ameivaa Nandy kwenye birthday. Sijamuona Billnass alitokea tokea vipi, ile aona pengine anaona tu mambo ni kama watoto wa kike, ngoja tu mimi nitulie. Lakini by the way, hivi ndivyo party ilivyofanyika. Lakini pia nimeona posti nyingine ambayo Nandy anafungua birthday, zawadi za birthday za binti yake. Amenunuliwa zawadi nyingi nyingi kweli kweli, na katoto kanazidi kukua kwa sababu mama anaongea pale, anasema kwamba zawadi za Naya Princess, na mtoto anasema princess. Kwa kweli kana changamka kweli kweli. Unafahamu sasa hivi naye anasoma. Yes, mtoto Nandy katika miaka miwili hii anasoma, anaenda shule, anabeba begi kala kubebea nguo, lakini ni anapenda shule, yani yuko na spirit fulani hivi ya kupenda shule kwa namna unavyomuona. Kwa hiyo hapo inaonyesha kabisa wanafungua zawadi ambazo wamezipokea na mtoto akiwa na furaha. Ni vizuri lakini kumfanyia mtoto vitu kama hivi anakuwa anafurahi, lakini sasa angalia vile vile na namna ambavyo unafanya, lakini vile vile watu unaowaalika, lakini vile vile namna mnavyovaa, kwa sababu unaweza kuwa unajenga kumbe unabomoa. Hebu achilia neno hapa kwenye birthday ya mtoto wa Nandy, yani twende kwamba yani ni Nandy pamoja na Tiffah, ipi ambayo imebamba zaidi. Matukio mengi sana tuliyashuhudia kwenye birthday ya Tiffah, na alipamba moto kweli kweli. Miziki kama yote, vyakula nini, Diamond Platnumz akienda kule nini, lakini hapa pia Nandy amejitahidi kumfurahisha binti yake huyu wa miaka miwili kwa birthday party hiyo hapo ambayo ameifanya, huku dosari ikiwa moja tu, mama wa birthday girl nguo aliyoivaa wengi wanaona kama si salama. Nandy this time I mean ni Zari this time alijitahidi tahidi kidogo kwenye vazi lile ambalo alivaa kwenye birthday ya mtoto wake ambaye ni Tiffah. Watu wakasema Nandy kidogo hapa afadhali kwa siku ya leo, ila huku kwengine ni kama kidogo ulitupiga piga huku kwa sehemu nyingine nyingine, Zari huku kwenye birthday nyingine, ama vile vile watu wanamwambia sasa hivi Zari kidogo amesitirika kwenye mavazi, yani tangu aolewe au tangu ampate mume Shakibu kidogo anajitahidi. Na hata Nandy vile vile kwenye kuvaa si mtu ambaye ni mbovu kivile ama nini, ndio maana hata hapa wamemwambia kwamba ni sawa, lakini hebu angalia ni birthday ya binti, je, ulipaswa kuvaa hivyo? Hebu achilie comment yako hapo juu ya hili kama unaliona ni sawa ama si sawa, twende nayo hapo. Lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni